Mchezaji bora wa kizawa Tanzania ligi kuu soka bara ni Feisal Salum. Amelikiri hilo Ahmed Ally akizungumza katika moja ya chombo cha habari. Hakuna timu isiyomtamani na hata wao Simba Sports wanamtamani. Linazungumzwa sana la Feisal Salum Feitoto. Kama itafanikiwa kuwa hivyo, Feisal kuwa ni mnyama, Simba Sports itakuwa imenufaika kwa namna ipi? MCHOME Mapovu.
Feitoto kuja Simba bwana, labda Feisal mkataba uishe Azam. Lakini kama Feisal ana mkataba, Simba hatuna uwezo wa kumtoa yule mtu pale.
Kwa nini?
Hatuna hela.
Kwa nini useme hakuna hela?
Hao wachezaji wanaosajiliwa, hebu angalia walikotoka, angalia thamani zao. Ule Joshua Mutale hata dola sidhani hata kama labda milioni 200 au milioni 100 akafika yule. Kwa sababu unamchukua mchezaji ambaye yuko kwenye kiwango cha chini, lakini ukimwangalia unaona huyu nikimfua kidogo atawaka huyu.
Atarudi kwenye hali.
Atarudi kwenye hali yake. Sasa kuna mawili, arudi au down. Unamchukua yule Mukwala, timu yake iko nafasi ya 6, sasa umeenda kusajili KMC. Yaani Mukwala ukinitengea mimi na huyu Waziri Junior, mimi naondoka na Waziri Junior. Hamna tofauti, si wote wako nafasi ya ngapi, timu zao ziko down. Kwa hiyo Feisal Feitoto Abdallah leo natoa tamko, Simba hatuna hela ya kumsajili, Simba hatuna uwezo wa kumtunza yule kijana.
Kwa nini unajiamini kuzungumza hivyo?
Yusufu Bakhresa ni aina ya tajiri ambaye yuko serious. Yaani ni tajiri ambaye yeye kaamua kuweka hela yake kwenye mpira. Yeye kaamua kuichagua furaha yake ni Azam.
Ni nini unadhani Azam wanakitaka kwenye msimu unaofuata?
Wanataka wenyewe Azam ukifuatilia shida yao sio kombe la NBC.
Ni nini?
Shida yao ni klabu bingwa kule, wakajitangaze kutanua wigo wa masoko. Kwa hiyo sidhani kwa timu ambayo ilo haso kuandaa timu misimu minne, hatimaye msimu wa 4 wamekamata ile nafasi kwa wanaitamani, eti wazakachia senior player kama Feisal Salum Feitoto.
Kumbe wao walikuwa wakihitaji nafasi ya pili
Sana. Huwezi kwenda klabu bingwa kama upo nafasi ya pili.
na si ubingwa wa ligi kuu soka.
Hapana, wenyewe wanaoa ligi hii wenyewe ndio wafadhili. Wenyewe ndio wanatulipa, wanamlipa hadi mshindi wa kwanza. Kwani bonus anatoa nani? Ya mshindi wa kwanza si Azam.
Sasa ile ni Azam TV, ni Azam Football.
Ni ile ile kaka. Azam ni Azam shekhe. Azam ni Azam.
Sio kila kitengo kinajitegemea.
Bro, ni Wispoti afu hii ni studio. Bado ni vile vile vinakutania ndani. Iko hivi, Azam hawana shida na kombe la NBC. Yaani wale jamaa, wewe jiulize swali. Feisal ana shida gani? Azam hadi akimbilie huko. Yuko klabu bingwa. Aache kwenda klabu bingwa aje kesho. Aache kwenda kwenye timu yenye hela aje kwenye timu yenye migogoro. Unalala hapa kuchi hapa kuchi.
Lakini si mnajua wanayanga wanavyo watu wanavyomnanga akiwa kule. Sasa yale makali aliyoonyesha Azam Football Club angeyafanya Simba Sports, pengine ile kelele ingekuwa kubwa zaidi kizungumza.
Ndio maana hivyo vitu Azam hawaviangalii wala sio shida zao. Kwamba mchezaji asifiwe na watu, sio shida zao. Wenyewe wana malengo yao walio target klabu bingwa na wamefika. Hiyo moja. Mbili, kuvunja mkataba wa Feisal ni dola milioni 2. Hapo huyo kwenye B5 bajeti ya Simba hiyo mzee.
Unazungumza bilioni na kitu,
Ndio mmoja anaotusumbulia kwa mwaka huu.
Huyo mchezaji wa kizawa
Wakizao unamtaka Fei njoo na
kumbe thamani inaweza ikapanda.
si timu anayochezea inakupa thamani kiasi gani mchezaji? Azam amempa thamani Fei, unamtaka njoo na B5, si hatuna njaa. Kwa sababu wajiulize, labda Bakhresa anaamua kwamba bana sikiliza, huu mwezi mmoja huu wa vingamuzi chukueni. Ni shilingi ngapi wanaingiza? Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Azam ipo.
Fedha nyingi sana, fedha nyingi. Yaani hatuwezi tukakadiria, lakini ni fedha nyingi.
Yaani hapo ni zaidi ya B 100, B 50 hizo tunazungumzia. Anaambia chukueni. Labda kuna Tanzania milioni 1 wanalipia 25,000, B ngapi? Si B 200 na ushe. Anaambia chukueni B 50 hapa. Feisal anangoka. Fei unataka nini wewe mtoto? Gari unayo, nyumba, familia yako inalipwa mishahara. Simba tunaweza tukamlipa mama yake Fei mshahara. We analipwa.
Kama mlikuwa mna wachezaji pale nasikia mpaka 50 wanachukua kwa mwezi.
Nisikilize. Pale Fei uko unalipwa mshahara. Uko mzima. Wamechukuliwa familia, wamepewa ajira.
Wewe MCHOME unatupa uko mzima.
Ukoo wote wa Fei unalipwa mshahara na Azam. Kama sio timu basi wamepewa kazi. Mama yake kaambia haina haja ya kula kijana ugali na sukari tena. Njoo ule tende na biriani huko. Mama unataka nini? Nyumba, gari, mshahara. Kijana anafanya kazi, Mama anapokea mshahara wa kwake, sio wa kijana. Alafu unaambia tu mchezaji anataka laana ya wazazi, anataka laana ya ukoo. Yaani Fei akitoka Azam ni laana.
Akitoka na vile vinaondoka.
Sasa kumbe nini?
Sasa si ni kazi? Na kila kazi ina utaratibu wake.
Nisikilize nikwambie, Fei kuondoka Azam inawezekana, lakini amalize mkataba na Azam wawe hawamuhitaji. Yusufu Bakhresa akimtaka Fei hawezi kungoka. Ana uwezo toka kwa kumbe huyu namlipa milioni 200 kwa mwezi, baki hapa. Wana hela, ile ndio timu tajiri Tanzania. Hawana mfadhili.
Mchome, umuoni Feisal Simba Sports kama ambavyo wengi wanatamani iwe hivyo?
Feisal bana kuja Simba haiwezekani. Na Feitoto, wewe angalia kitu kimoja. Wale Azam wana mfadhili mwingine zaidi ya Uhai. Si ule ule.
Hapana. Hawana betting.
Hawana beti, hawana nini, hawana nini, hawana kampuni yoyote zaidi ya maji. Wewe ujiulizi kwamba wenyewe hela za kuendesha timu wanazitoa wapi? Walikuwa wana mchezaji wanamlipa hela nyingi kuliko mchezaji yote Tanzania, yule golikipa wao. Hela wanazitoa wapi? Wale wana hela, wamembakisha yule golikipa wa Al Hilal huyo. Wamemwongezea mkataba mdaka Nyanda, mdaka Mishare, amebaki. Alafu unasema Azam ana hela. Watu wanasema oh, Al Hilal hawezi wakamuuza. Hamna mtu asiyetaka hela.
Wampelekewa mtena wameukubali.
Mzigo, unaambia ule mzigo hadi Mwarabu kaona kashtuka, hii timu gani inatoa ofa hii? Akamwambia hii ni Azam mzee.
Inapatikana wapi?
Inapatikana Tanzania. Kumbe Tanzania kuna timu tajiri kiasi hichi. Afu eti leo niambie Fei aache kula biriani, aache kula Fei anafanya mazoezi magumu na akondi. Wewe jiulize. Anafanya mazoezi magumu na akondi, sura imenawili. Aache kule, aje sehemu ambayo akipiga mpira nje wakina Mchome tuko kwenye media tunakusema. Azam hata ukikosa penalti,
Sasa kumbe anakwepa pia pressure ya mashabiki ambao ipo.
pressure, Azam hata ukikosa penalti.
Sasa kwa nini ukwepe pressure?
Yaani si Azam hata ukikosa penalti kwambia relax kijana, this is hii ndio football.
Ndio football.
Matajiri hawana shida. Sasa huko watu wanataka vikombe. Kosa penalti uone.
Baka kapaisha tu wewe.
Baka kapaisha tu, Baka ndio kipenzi cha Wanayanga na walimsema. Bwana kocha anatuzingua, unampaje Baka penalti? Hajaanza leo kukosa. Hatutaki bana Baka apige tena. Kipenzi cha Wanayanga yule. Yaani unavyotaja beki kipenzi cha Wanayanga, Ibrahim Bacca Mjeda. Lakini unaambiwa wanakusema.
Changanya tu.
Sasa wewe Fei uje kwenye timu ina uhaba. Labda ndo Yanga shatuacha pointi 3. Alafu hiyo ni mechi labda inabidi Simba apambane apate matokeo. Hapa na kipo unapaisha juu, hapa na kipo unapiga amecheza. Bro, utafute njia ya kupita.
Bana Mchome Mapovu, hili ni dirisha tu, tumalize, tukuache ukaendelee na majukumu yako ya ujenzi wa taifa. Tunaliweka vipi hilo la nanili achana nao, Clatous achana nalo. Bado timu inaendelea na maboresho. Wapi ambapo Simba inatakiwa iwe makini zaidi kuhakikisha kuwa msimu unaofuata uwe ni msimu mzuri, uwe ni msimu ambao wanaweza kurudi katika nafasi ambayo wao watakuwa wanahitaji kama sehemu ya malengo yao.
Jafe, Simba tushafeli msimu huu.
Hata hujaanza umefeli.
Tushafeli. Timu haina kocha, anasajili nani? Yaani wewe unasajili kwa matakwa ya nani?
Ripoti ya Juma Mgunda,
Mgunda yupo Simba.
ripoti lazima iandike pale.
Mgunda ni kocha mkuu.
Ni kaimu kocha.
Kama mimi natoa ripoti ya watu nawachukia, sina uhakika wa kazi.
Kwa nini iwe hivyo? Ina maana hauna weledi na kazi yako.
Mimi na weledi, lakini mimi na uchungu, umenitemesha ugali wangu.
Sasa ametemeshwa vipi ugali?
Sasa ametoka, kwani Mgunda ni kocha wa Simba?
Lakini ripoti ipo.
Sawa, ile ripoti ni ya kuacha. So sisi tunazungumzia ripoti ya kusajili wachezaji.
Simba haijazungumza na Juma Mgunda.
Okay fine. Sikiliza. Tunafanya usajili kwa ripoti ya nani?
Ya Juma Ramadhani Mgunda.
Mgunda anatoa ripoti ya kusajili wachezaji.
Lazima aandike ripoti kwa sababu yeye ndio kaimu kocha.
Ya kusajili, ya kuacha.
Ndio itatoa mapendekezo ya maeneo ambayo wanataka kusajili.
Sasa sikiliza, mimi naweza kutoa mapendekezo kwamba nataka striker. Je, striker anayekuja ni yule ninayemtaka mimi?
Hapo ndo kwenye swali la kujiuliza.
Ushaelewa? Kwa maana makocha wana wachezaji ambao wanawataka. Bana, kuna mfungaji yuko sehemu fulani. Kuna top striker yuko huko. Kuna mchezaji, wale ndio wachezaji mimi nataka nifanye nao.
Lakini unadhani hata kama akiwepo mwalimu atakapopeleka pendekezo kuwa tuna shida eneo la mshambuliaji na tunahitaji mshambuliaji, ataletewa yule anayemtaka?
Sasa ndo hapo hatujengi timu kama tuletewa makocha wanawataka, kwa sababu tunahusishwa na kocha wa Mamelodi. Msaidizi yule kwamba anakuja kuwa kocha mkuu wa Simba.
Simba.
Kwa hiyo nataka kuniambia kocha wa Mamelodi anamtaka yule wa Asante Kotoko, forward wa Asante Kotoko.
Kocha wa Mamelodi au huyo kocha, najua sema tunachuaga matop coaches, makocha wakubwa wanamtaka yule Asante Kotoko.
Hapo hamna ni wafunika. Kwenye makocha hapo mko vizuri.
Tunachukua makocha wenye profile kubwa, anamtaka Joshua Mutale.
Sasa Benchika alitaka vyuma pale.
Vyuma, makocha wakubwa wanataka vyuma, ndio maana nakwambia msimu tumefeli. Mpaka this time kocha hayupo.
Atatangazwa.
Na hata sio shida kumtangaza, sisi tunachotaka kocha awepo kazini.
Yani hata kama yule anayemtaka aletwe, lakini
Awepo kazini kwamba wachezaji wamekuja, tunaenda kambini, tunaenda wote. Tunaanza kambi. Lakini sio kambini, mwingine yuko Angola, wewe uko Misri. Mwingine yuko Saudi, wewe uko Misri.
kwa zile ripoti mchezaji fulani amewasili kambini.
Amewasili. Ameingia. Ameingia amechoka, inabidi apate siku mbili za mapumziko. Wenzako wameshaanza program ya mazoezi. Ni kama mpira, ni kama shule. Yaani unaingia unakutana wenzako washaanza kipindi. Huwezi kuelewa kitu.
Inabidi usubiri ili uelekezwe.
Inabidi sasa usubiri wewe na darasa lako. Wengine wameenda mbele, wewe aidha ndio hao wasubirie, wewe uwafuate. Kwamba mwalimu asubirishe hao. Mpira ni kama darasa gumu.
Darasa liko pia gumu.
Ina maana ili darasa watu waende sawa, lazima wote waanze kwa pamoja, kama Young Africans anachokifanya. Akianza kambi, wote wako kambini.
Ala.
Akichelewa mmoja, kesho wameenea. Jamani, kambi tarehe fulani wamemaliza. Hawana maelezo wale wapo. Lakini sisi sasa tarehe 5 kambi tarehe 1. Tarehe 5 mtu kwa sababu unasajili sawa. Mimi niliamini mtu wa kwanza kutangazwa Simba atakuwa kocha.
Kuliko Lameck Lawi.
Wa kwanza ingetakiwa awe kocha awe yuko Bongo. Si timu uko serious wewe? Kocha, sikiliza, timu yetu tuna udhaifu hapa. Bana, leteni huyu, leteni huyu, leteni. Mosa ana hela. Unamsajili kocha kutoka Algeria, anamjua huyu forward wa Asante Kotoko. Unamsajili kocha kutoka South, anamjua Joshua Mutale.
Swali la kujiuliza.
Yaani kocha mwenye profile kubwa akasajili mchezaji mwenye goli 5 kwa msimu. Usitetee masiara, nyeuni usajili wa chupli chupli, na Simba msimu ujao tutafeli kuliko msimu huu.
Ni Mchome Mapovu ndivyo anavyopatikana katika mitandao ya kijamii Instagram kama mchome_mapovu.
Mapovu imeniuma, nimelia sana. Unaanzaje kutangaza wachezaji kabla ya kocha?
Sasa unalia nini?
Wachezaji wanaenda kufundishwa na nani?
Yupo Suleiman Matola pale.
Sitaki kusema sana. Sina mwanasheria.
Bana, ndivyo tunavyomaliza hivyo. Kirambaza nasi katika mitandao yote ya kijamii unatupata kwa jina moja tu la Wispoti TV. Instagram ni wisport_tv, YouTube utatupata kwa jina la Wispoti TV. Kama hujawa mwanafamilia, hakikisha tu unagusa neno subscribe kisha ile alama ya kengele. Pindi taarifa zinapopandishwa katika ukurasa wako, basi unakuwa kwanza kupokea arafa kupitia simu janja yako. Ni Wispoti TV na langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Tulikuwa na Mchome Mapovu. Assalamu alaikum.